Huyu anakuja kuniwangia na mimi niko hapa. Nikatoka nje nikamwambia mama, nakuheshimu. We hujajua kukwanga, kukwanga tunajua sisi, toka. Mimi sijawahi kuwa chama chochote zaidi ya CCM na nitakufa na CCM kwa sababu naielewa. Nafasi yangu ya kwanza kabisa kuishika katika nyadhifa za kisiasa ilikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana tawi la Ng'ombeni. Nashukuru ndugu zangu, hadi leo mkafikia hatua pale Kibaha mkanichagua nikawa mjumbe wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi mkoa, na pia katika halmashauri ya mkoa mkaniteua nikawa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Asanteni sana. Jambo kubwa ambalo ningependa kulizungumza leo na ndilo ambalo tunalo, hatuna jingine, ni kwamba tumeona juhudi za serikali, tumeona juhudi za Mama Samia, fedha alizozimwaga katika wilaya hii, miradi ya maendeleo iliyofanyika na inayoendelea kufanyika haina kipimo. Tumpe hongera sana. Ninachoomba tumsapoti Mama Samia. Kumsapoti kwake ni kumteulia na kumpa viongozi ambao ni sahihi kutoka ngazi ya chini. Jamani, niwaulize ndugu zangu, unapojenga nyumba, kitu gani cha kwanza kabisa kinatakiwa kiwe imara? Msingi, eh? Sasa ukijenga msingi kutandika mijani ya midizi, halafu baadaye ukataka kutandika nondo juu na zege, yatakuwa ya Kariakoo. Maana yangu nataka huku chini tuwateue viongozi ambao wanastahiki kuwa na sifa za uongozi, viongozi ambao wana uchungu na chama chao, viongozi ambao wana uchungu na wilaya yao, viongozi ambao wana uchungu na taifa lao. CCM hoye! Tusiende kupeperuka na kuteua maviongozi wengine ovyo ovyo, hatuwajui. Juzi, zamani, itachukua muda kidogo, alikuja mtu hakunijua kama mimi niko nyumbani. Nimetulia kimya na kunywa chai, kanitayarishia mke wangu mdogo. Yule mtu kumbe mwanga hana habari mimi niko ndani. Kapiga hodi, wanaambia karibu. Oh, tumekuja mimi mnyonge mwenzenu, siku ya siku ile tuchagueni sisi, wale wengine si mnawajua alivyo kitu gani. Nikasema wewe mbona mwenda wazimu? Huyu anakuja kuniwangia na mimi niko hapa. Nikatoka nje nikamwambia mama, nakuheshimu. We hujajua kukwanga, kukwanga tunajua sisi, toka. Katika masuala ya kutaka nafasi za uongozi, katika masuala ya kupiga kura, CCM hatuna mchezo, hatukuachia barani. Tukimaliza kesho, kesho kutwa tunatangazwa. Jamani wagombea, pikeni mapilau na mualike majumbani. Hatuna ugomvi nao baada ya hapo. Sijui tumeelewana eh? Kwa maana yangu nachosema kwamba kesho tuwe na kazi moja tu. Leo naomba twende tukapumzike mapema, tulale salama, usingizi wenye raha, tuamke na afya, ili tukitoka asubuhi majumbani akili zetu ziko timamu. Katika ile karatasi kila mtu aliyekuwa CCM amtilie tiki, geuza, rudi nyumbani. Ndugu zangu, mimi siamini kwamba mpaka dakika hii kuna chama chochote zaidi ya CCM ambacho kinaweza kuongoza taifa hili. Wote tunaelewa, tumelelewa, tumekuzwa, tumesomeshwa Na CCM, wazee wetu, waanzilishi wa vyama, waasisi wamefanya kazi kubwa. Leo tunakuwa wakubwa, tunajitia kwamba sisi ndio tunajua kuliko wao. Kakaeni pembeni kule, wacheni tusonge mbele. Naomba tena jukwaa hili, wananchi wote mnaonisikia, wanachama, wagombea, kesho tupige kura kuichagua au kuwachagua viongozi wa CCM. Na waomba pia wale vyama vya upinzani, mnajua hamtoshinda, kuna haja gani kumteua mtu ambaye unajua kwamba hashindi? Hizo kura zenu hizo bora mtuletee sisi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!